Jina la Bwana libarikiwe, ndugu mpendwa katika Kristo, na tunasema shalom shalom mahali pote ulipo. Mbele zenu hapa ni Pastor Medard Mukata. Asanteni sana, maana mtakuwa wengi kwa kujiunga kwa message hii ya leo. Mtasubscribe, mtashare pamoja na wengine. Na leo tunakuwa na mada fupi ambayo tutaongelea, inasema mtoto wa mkono wa kuume, ya mtoto wa mkono wa kuume, na kwa French inaitwa le fils de la droite, wala unaweza sema le fils de ma droite, mtoto wa mkono wangu wa kuume. Ndio hii ndio mada ambayo tutaongelea, na tunasoma kwa kitabu cha Mwanzo sura 35 au kwa Kiswahili kingine 35 mstari wa 16 hadi 18. Tusome Biblia kwa jina la Yesu. Biblia nasema wakasafiri kutoka Beteli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu, kwa Kiswahili kingine wanaita uchungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na uchungu, mzalisha akamwambia, yani wa kuzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utazaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benjamini. Haleluya! Ya jina la Bwana libarikiwe. Najua utakuwa unabarikiwa siku ya leo. Tunatoka kusoma Biblia hapa katika kitabu cha Mwanzo, habari ya Raheli ambaye alikuwa na uzito, alikuwa mjamzito, alikuwa akichukua mimba na ilikaribia kuzaa. Biblia inasema alipokaribia kuzaa akashikwa na machungu makubwa sana, na katika ile hali ya kushikwa na machungu, Biblia inasema ya kwamba katika kuzaa kwake akazaa mtoto, na katika ile hali ya usumbufu mkubwa akamuita yule mtoto kwa jina la Benoni. Na Biblia inasema ya kwamba baba yake alipomchukua mtoto, baba yake akampea jina la Benjamini, maana mama badala ya kumzaa mtoto alifariki huyu mama. Baba yake akampanga kwa jina la Benjamini. Na Benoni katika Kiebrania ni kwamba ni mtoto wa machungu, yani ni machungu. Na Benjamin katika Kiebrania ni mtoto wa mkono wa kuume, le fils de la droite. Hii ndiyo tafsiri ya hili. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alisumbuka, na katika kusumbuka kwake, katika mateso yake, akamzaa mtoto na akampea jina hilo kulingana na matukio, kulingana na vitu ambavyo alipitia. Kuna watu wengi ambao wanakuwa na majina fulani ambayo inatokana na vitu ambavyo wanapitia katika historia ya maisha yao. Kuna watu leo ambao wanaitwa mateso. Kuna wazazi waliwapea watoto kwa majina la mateso kulingana na mateso na vitu ambavyo walipitia kwa maisha yao. Kuna watu leo ambao wanaita sehemu fulani hivi Kongo, wanazoeaga ita watu shangaa. Yaani shangaa ni mtu ambaye amefanya siku nyingi na hajaolewa. Kuna watu ambao wanaitwa shangaa, wanaitwa majina kama hizo kulingana na mazingira, kulingana na matukio kama hayo. Kuna watu wanaitwa masikini, wanadharauliwa kulingana na vitu kama hivyo. Lakini nilitaka nikuhakikishie ya kwamba majina zote ambazo zinatokana na vitu ambavyo unapitia, majina zote ambazo zinatokana na mateso, zinatokana na vitu ambavyo vigumu unaishi, hii haiyakuwa sababu ya wewe kubakia na hilo jina. Bado kuna Mungu ambaye ana nguvu ya kubadilisha jina ya Kibenoni na hii kuwa jina la Benjamini. Kuna uwezekano ya mtu ambaye anaitwa mtu wa kulia na kesho apewe jina ya kucheka. Kwa hiyo usilie sana vitu ambavyo unapitia. Ni lazima uamini ya kwamba bado kuna Mungu ambayo ana uwezo ya kukufanya tofauti na jinsi ulivyo kwa sasa hivi unavyonisikia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nilitaka nikuambie ya kwamba bado Mungu ana uwezo ya kukutoa mahali ulipo. Bado Mungu ana uwezo ya kubadilisha jina yako ya Kibenoni ili kwamba igeuke kuwa Benjamini. Ili linawezekana. Niko na kutangazia chini ya madhabahu hii ya kwamba Bwana abadilishe jina yako. Wewe ambaye unanitizama na kuambia kwamba Bwana aliye mbinguni Yesu Kristo abadilishe jina yako. Hata kama wewe unaitwa Benoni, Bwana akufanye wewe kuwa Benjamini kwa jina la Yesu, na akufanye kuwa Benjamini katika kila sekta ya maisha yako. Neema ya Yesu ikukute mahali ulipo, kana kwamba historia yako ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Likabadilika hili jina. Alikuwa Benoni, lakini akabadilishwa akaitwa Benjamini. Benjamini mtoto wa mkono wa kuume. Kwa hiyo inawezekana watu wanaweza kuona kwamba una muhimu, lakini Mungu anajua umuhimu wako. Inawezekana watu wanajua ya kwamba wewe ni mtu ambaye hufai, lakini Mungu anajua kwamba wewe unafaa, maana yeye ndiye ana ajenda ambayo inaenea, ambayo imeandikwa ya kwamba jinsi ulivyo si jinsi yeye ameandaa, bado anaandaa lingine tofauti na lile ambalo watu wanajua. Na ndio maana Biblia iko nasema ya kwamba huyu mtu mmoja alikuwa ameshazikwa siku 4, na huku alikuwa akinuka. Ndugu zake, marafiki zake walijua kwamba huyu ni mufu, walijua kwamba huyu ni mufu, na wala hawakutegemea kwamba huyu angeishi tena. Na ndio maana Yesu alipokutana na ndugu zake wakina Martha na Maria, walikuwa wakitia ubishi, hawakuamini ya kwamba yule ni mzima, hawakuamini ya kwamba bado Lazaro analala. Yesu alijua kwamba Lazaro ni mtu tu amelala. Yesu alijua kwamba Lazaro ni mtu ambaye bado kwake kuna jaa utukufu fulani hivi ambao Mungu ameuandaa. Walimuona kwamba ni mfu, lakini Yesu alipotokea, Yesu alitokea katika hali ya kumfufua. Maana mpango wa Mungu, katika ajenda ya Mungu, katika maandalizi ya Mungu, katika akili, katika mafikra za Mungu, katika mpango wa Mungu, kulikuwa ni muujiza ndio aliouandaa. Kwa hiyo kuna uwezekano ya watu wakafikiri kwamba yako yamekwisha, lakini Mungu aliye juu mbinguni ana uwezo wa kukushangaza. Niko na kutangazia muda huu, wewe ambaye una jina la Benoni, wewe ambaye una jina ya mateso, wewe ambaye unakuwa umenuka siku nyingi kwa kaburi kupitia mateso na shida zako, wewe ambaye sekta zote za maisha haziendi vizuri, nilitaka nikuhakikishie bado tunaye Mungu ambaye ana uwezo. Huyu Yesu Kristo ana uwezo wa kufuta jina ya Kibenoni na kukupea jina ya Benjamini. Kwa hiyo niko na kutangazia chini ya madhabahu hii, acha mbingu ikuone, ikutanane na wewe kwa muda huu, kana kwamba vitu ambavyo vilisababisha wewe upewe majina machafu vipotee, na tokea muda huu upewe jina jipya, jina la Benjamini, upewe jina la mbarikiwa, upewe jina la mfunguliwa, upewe jina la mshindi, upewe jina la mtu ambaye hatainuliwa, upewe jina ya kiutajiri, upewe jina ya mtu ambaye ana huduma kubwa, huduma ambayo itafanya vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika maumivu kukatokea kitu kizuri. Katika maumivu kukatokea kitu kizuri. Tatizo ni watu wanakuonaga katika hali ya madhaifu, ya maumivu. Hawajui kwamba kuna vitu ambavyo unabeba kwa siri. Hawajui kwamba kuna mpango ambao Mungu ameuandaa kwa siri. Mimi ninachojua ni kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni mpango mzuri, na ni kwamba mateso ile ambayo unapitia ni lazima itakwisha. Shida ambazo unapitia ni lazima itakwisha. Hata kama wao hawaoni hili, hata kama walijui hili, bado Mungu aliye juu mbinguni anajua lile aliloliandaa juu ya maisha yako, na ni kwamba wewe si mtu wa mateso, na ni kwamba wewe si mtu wa kulia. Wewe ni Benjamini. Hata kama uko na maumivu, hata kama wewe ni mtu wa mateso, hata kama umepitia vingi kwa leo, na kutangazia ya kwamba Mungu wa mbinguni hana jina jipya. Basi upate neema, pokea neema ya kubadilishiwa jina, pokea neema ya kupewa jina jipya, pokea neema ya kuwekwa kwa mkono wa kuume wa Bwana. Na ndio maana pia katika Mithali inaongea kwamba sura 3 mstari wa 16 asema mkono wa kuume wa Bwana ndiko kuna maisha marefu, na pia mkono wa kushoto wa Bwana ndiko pia kuna utajiri. Kwa hiyo Mungu ambaye amekushika mkono, Mungu ambaye amekuweka kwa mkono wake wa kuume, ni Mungu ambaye anamiliki kila kitu. Huyu si Mungu tu ambaye atakupea ndoa, naamini pia atakupea afya, naamini pia atakupea uzima, naamini pia atakupea pesa, naamini pia atakupea heshima, naamini atakupea kila kitu. Hatainua huduma yako, hatainua maisha yako, hatabariki maisha yako, maana ni Mungu aliye na vyote ndani ya yote. Huyu Yesu Kristo ndiyo kila kitu. Kwa hiyo amesimama upande wako, amekuweka mkono wa kuume ili kwamba upate kubarikiwa, ili kwamba upate kuishi maisha marefu. Pokea neema chini ya madhabahu hii na kutabiria ya kwamba pokea neema ya kubarikiwa, ya kulindwa na kuinuliwa, na Bwana kukumbuke.
Asante sana, maana naamini siku ya leo wewe ambao utanisikia utakuwa unabarikiwa. Mungu aliye juu mbinguni akukumbuke. Wacha nikuombee kwa kifupi ili kwamba Kristo Yesu akushangaze. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeshukuru kwa ajili ya huyu ambaye ametutizama. Tumesema asante kwa kumpenda. Tunachokuomba Bwana ni kwamba umbadilishie historia huyu ambaye anaitwa kwa jina la Benoni, umpe jina jipya Bwana, ubadilishe historia ya maisha yake. Kuna wengi wanalia kwa sekta nyingi za maisha. Tembea Bwana kwa nguvu na kasi yako, uweza wako na mamlaka yako, tende kazi. Umbariki, umbadilishie jina, umbadilishie historia ya maisha yake, apokee neema ya kukutwa na wewe, apokee neema ya kuguswa na nguvu za ufungulifu za mabadiliko. Asante Bwana kwa kazi yako. Bwana awabariki na watendee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Ni Pastor Medard Laurent Mukata. Share pamoja na kusubscribe, changia pamoja na wengine injili ya Kristo, na ubarikiwe mahali ulipo. Amina.